Ni mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara baina ya Yanga dhidi ya Ihefu. Karibu tukutajie kikosi cha Yanga ambacho kinatarajiwa kuanza katika mchezo wa leo, ukiwa ni mchezo wa marudiano mzunguko wa pili wa Ligi Kuu Tanzania Bara, mchezo ambao wa kwanza ulitamatika kwa Yanga kukubali kipigo cha mabao 2-1 dhidi ya Ihefu. Mchezo wa leo ni mchezo wa kisasi kwa Dar es Salaam Young Africans dhidi ya Ihefu. Kocha Mohamed Gamondi, Miguel Gamondi yeye pia ametangaza mechi ya revenge, kwa maana mechi ya kulipiza kisasi dhidi ya wapinzani wao Ihefu. Hayo ameyasema jana katika mkutano wa waandishi wa habari. Lakini kuelekea katika mchezo huo, habari njema ni mastaa wa Yanga ambao walikosekana katika mchezo dhidi ya Namungo wamerejea kwa ajili ya kukipiga dhidi ya Ihefu. Pacome Zouzoua ndani, Kennedy Musonda ndani, Joseph Guede ndani, Joyce Lomalisa Mutambala pia ndani, lakini bila kumsahau Joseph Guede, Kennedy Musonda wote wamerejea kwa ajili ya mchezo wa leo. Hivyo ni kutajia haraka haraka kikosi cha Yanga ambacho kinatarajiwa kuanza katika mchezo wa leo ni pamoja na Djigui Diarra golini, anakuja kuchukua nafasi ya Metacha Mnata ambaye alianza katika mchezo uliopita, lakini beki wa kulia Yao Kouassi Attohoula anatarajiwa kuanza katika mchezo wa leo, huku beki wa kushoto Joyce Lomalisa Mutambala pia akirejea akichukua nafasi ya Nickson Kibabage ambaye alicheza mchezo uliopita dhidi ya Namungo kule mkoani Lindi. Lakini kwa upande wa viungo wakati Salum Abubakar Sure Boy pamoja na Mudathir Yahya wanatarajiwa kuongoza kikosi cha Yanga katika eneo la kati. Khalid Aucho anatarajiwa kukosekana ndani ya Yanga kwa zaidi ya mwezi mzima, jambo ambalo linawasababishia kwa kiasi kikubwa kuweza kuukosa mchezo huu wa leo. Kwa upande mwingine, wachezaji ambao wanatarajiwa kucheza katika maeneo ya kule juu kwa maana mbele ya viungo, Pacome Zouzoua anarejea winga ya kushoto, bila kumsahau Stephane Aziz Ki kama namba 10, huku namba 7 akicheza Max Nzengeli winga Pacome Zouzoua winga Max Nzengeli. Yanga ya Gamondi inarejea leo dhidi ya Ihefu, huku mshambuliaji wa kati akitarajiwa kuanza Kennedy Musonda. Kwa upande wa wachezaji wa akiba ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africans yupo Clement Mzize, yupo Joseph Guede, Augustine Okrah, Kibwana Shomari, Bakari Nondo Mwamnyeto, bila kuwasahau wachezaji wengine kama Faridi Musa pamoja na Skudu Makudubela na Metacha Mnata. Upande wa mabeki wa kati Dickson Job pamoja na Ibrahim Bacca. Hao ndio mastopa wa Yanga ambao wanatarajiwa kuanza katika mchezo wa leo dhidi ya Ihefu. Hivyo ni kutajia kikosi kamili moja kwa moja ambacho kinatarajiwa kuanza katika mchezo wa leo: Djigui Diarra 1, 2, Yao Kouassi Attohoula 3, Joyce Lomalisa Mutambala 4, Dickson Job 5, Ibrahim Bacca 6, Salum Abubakar Sure Boy 7, Max Nzengeli 8, Mudathir Yahya 9, Kennedy Musonda 10, Stephane Aziz Ki na namba 11 ni Pacome Zouzoua. Yanga wanahitaji kupata alama nyingine katika mchezo dhidi ya Ihefu ambayo Ihefu ya sasa imebadilika na imekuwa moto kweli kweli. Hiyo ni kulingana na kwamba kuna wachezaji wapya wengi ambao walikuwa katika klabu ya Singida wamehamia katika klabu ya Ihefu. Mchezaji kama Maarufu Tchakei, Duke Abuya kutoka Kenya, lakini bila kumsahau Elvis Rupia pia kutoka Kenya, lakini wachezaji wengine wengi kama Koemini ambaye ni beki wakati, Jafari Kibaya pia kama mshambuliaji wakati wa kikosi cha Ihefu pia amejiunga na timu hiyo. Hivyo hiyo inasababisha kwa kiasi kikubwa zaidi mchezo huu kuwa mgumu zaidi baina ya Yanga dhidi ya Ihefu, kwa kuwa kuna majembe mapya mengi kweli kweli ambayo yameondoka katika klabu ya Singida yamehamia Ihefu. Lakini pia kuna tetesi zile za Mwigulu Nchemba ambaye yeye ni waziri wa fedha na mipango, kuwa mmoja kati ya viongozi, wanatajwa kuwa mmoja kati ya viongozi japokuwa bado haijathibitishwa, lakini inatajwa. Lakini mashabiki wengi na wadau wa soka wamekuwa hawapendezwi na mabadiliko ambayo yamepatikana ndani ya Ihefu, wakiamini kwamba mchezo wao dhidi ya Yanga utakuwa mwepesi kwa kuwa uongozi huo una vinasaba na uongozi wa Dar es Salaam Young Africans. Lakini pia ukiachana na hayo yote, wachezaji wa Ihefu wengi wao wanataka kuionyesha Yanga kwamba wao ni wa mwamba kweli kweli, jambo ambalo linaweza kupelekea kwa kiasi kikubwa Dar es Salaam Young Africans kukutana na mchezo mgumu Kweli kweli. Kukosekana kwa Ucho kunaweza kuwa ni pengo, lakini yupo mchezaji mwingine Jonas Mkude, Salum Bakari Shwabuin na Zawadi Mauya ambao wote hao wanaweza kucheza kama namba 6 katika kikosi cha Dar es Salaam Young Africans.